Jina langu ni Kedmon Mapana, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana. Leo tuko hapa Kibaha kwa ajili ya uzinduzi wa kambi ya vijana 100 ambao wameshiriki kwenye shindano la kitaifa linaloitwa Vijana Uchumi Challenge. Shindano hili lilitangazwa na Mheshimiwa Joel Nanauka, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, na vijana zaidi ya 7,000 walijitokeza kuwania. Lakini walijitokeza kuwania nini? Sisi kama serikali na kama Wizara ya Vijana tunaona ni muhimu vijana, kwa sababu ndio population kubwa inaongoza nchini Tanzania. Ni vizuri na wao wachangie mchango wa kuleta mawazo. Tunaposema kuna mambo mengi yanatokea duniani, vita vinatokea ambavyo vinakuwa kwa namna moja au na nyingine inaathiri maendeleo ya kiuchumi katika nchi nyingi. Kwa mfano yanayoendelea kule Mashariki ya Kati, kwa namna moja au nyingine na sisi tunaathirika. Lakini tunasema kwamba haya mambo yapo na dunia haijaisha, yataendelea kuwepo. Lakini vijana wanaweza kuja kutushauri kama serikali kwamba migongano ikiwa inatokea, ili nchi ya Tanzania iendelee kuwa stahimili, uchumi wake uendelee kuwa stahimilivu, tufanye nini? Kwa kila mtu kwenye eneo lake, yule ambaye anasema kwenye habari atuambie anawaza tufanye nini na alete pia mawazo yake na solution ni nini. Lakini yule kwenye kilimo, kwa hiyo utakuta tulipata mawazo mengi, na hawa vijana 100 ndio wamekuja sasa hapa kambini. Hawa vijana watakuwa hapa kambini kwa siku karibia 3, na tunao majaji waliobobea kwenye mambo ya uchumi na fedha ili kuhakikisha kwamba tunapata washindi. Lakini watachuana, watabaki 30, na 30 wale watachuana watabakia 10, na hawa 10 watakwenda kuchuana kwenye kilele cha shindano hili tarehe 6 ya mwezi wa 7 pale JNICC Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kubwa watushauri kama serikali.